Mwezi wa baraka. Asante kwa kwenye miguu kama kibebe mikono. Nitagusia kidogo. Hakuna mikono. Kuna vitu vitatu muhimu unapaswa uvijue wakati nafundisha ukombozi wa miguu. Kwa nini Yesu aliwakomboa wanafunzi miguu? Wakati anataka kuwakomboa, Petro akasema mimi hauwezi kuninawisha miguu. Yesu akamwambia wewe rudi nyuma na shetani. Kuna siri gani kwenye miguu? Kuna siri gani katika miguu? Nilifundisha somo la mikono, lakini wiki ile ya juzi ilikuwa nifundishe kuhusu miguu na ukombozi. Mungu akanambia, hebu wafundishe kuhusu madhabahu. Kuna madhabahu zinawachelewesha watu. Hizo madhabahu zingine ni madhabahu za nyumbani kwao, mingine ni madhabahu walipozaliwa, nyingine ni madhabahu ambayo wameziandaa wao kama wao, zinawachelewesha hatima yao. Na hilo somo la kuhusu madhabahu, japo Mungu amenipa maombi kidogo takuwa ya kujitenga, lakini nitaweka semina kwenye mwezi wa 11 kuhusu madhabahu. Madhabahu ikikukamata hakuna mahali unaenda. Tuliona madhabahu 7 zilizosimamishwa na nani? Pia maeneo matatu. Lengo litakwenda kwenye miguu. Cha kwanza, adui anapambana na kichwa. Sema kichwa. Sema kichwa. Sema kichwa. Rudia tena, sema kichwa. Kichwa kinaashiria nini? Kichwa kinamaanisha nini katika ulimwengu wa roho? Kichwa kinamaanisha katika ulimwengu wa roho, kichwa ni kikivurugwa. Kichwa kikivuruga, mambo yako yamevurugwa. Kichwa kikivuruga, mambo yako yamevurugwa. Kichwa inawakilisha hatima yako. Kichwa kinawakilisha hatima yako. Kichwa kinaongea kuhusu maono. Kama kichwa chako ni kibaya, huwezi kuwa na maono. Kichwa kinaongea kuhusu maono. Kichwa kinaongea kuhusu mtazamo. Kuna watu hawana mtazamo kwa sababu vichwa vimevurugwa. Kichwa kinaongea kuhusu ufahamu. Ufahamu ni kitu muhimu sana. Hapa naweza nikawa na kufundisha, kama ufahamu wako umefungwa, utatoka ibadani na hakuna ulichoshambulia. Kwa sababu gani? Ufahamu wako umefungwa. Kwa hiyo kichwa kimebeba kitu kinaitwa ufahamu. Kwa hiyo ukitengwa, yani ukitengwa kuhusu kichwa, maana yake umevurugwa hatima yako. Mhubiri 2:14. Nakwambia habari za kichwa, alafu baadaye mimi nitaenda kwenye hatima. Imekwambia vitu vitatu ambavyo adui anashughulika navyo. Ndio maana mtu akitaka kukumaliza anapiga kichwa, kwa sababu kichwa ndio kimebeba maamuzi. Kichwa ndio kimebeba mtazamo. Kichwa ndio kimebeba maono. Biblia inasema nitabariki nini? Kichwa, nafsi. Nafsi ikipigwa, kila kitu kimepigwa. Kuna mtu ananielewa? Soma Mhubiri 2:14. Hiyo ni habari ya kichwa. Habari ya kichwa inamaanisha nini? Kichwa kimebeba nini? Kichwa kimebeba nini? Naomba mnisomee Mhubiri 2 mstari wa 14.
Mhubiri 2:14, neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake.
Sema kichwani mwake.
Kichwani mwake.
Sema kichwa kimebeba maamuzi.
Kichwa kimebeba.
Na Mungu akitaka kubariki, anabariki kichwa. Ndio maana kichaa hajui maisha yanayoendelea. Kwa sababu kichaa akikuangalia wewe anakuona wewe ndio kichaa. Halo, kichaa. Kichaa hajui mvua, hajui baridi, hajui mbu, hajui chochote. Maana yake kichwa chake kimefanya nini? Kimevurugwa. Maana yake hana ufahamu. Na shetani siku zote akitaka kupiga, cha kwanza anapiga kichwa.
Kwa sababu kichwa ndio kimebeba maamuzi. Ukiona mtu hana maamuzi, ujue kilichoharibika ni kichwa. Ukiona mtu hana mtazamo, kilichoharibika ni kichwa. Ukiona mtu hana maono, kilichoharibika ni kichwa. Na shetani siku zote anashughulika na kichwa. Ndio maana tunamshukuru Mungu, au watoto wetu vichwa vilikuwa salama, ndio maana wameshinda. Sema amina kama uko hapa. Sema amina kwa sauti. Haleluya. Juzi tuliona hapa mwanafunzi mwingine alitoa ushuhuda hapa, akasema haikuwa rahisi kwenye ule mtihani. Akasema na wanafunzi wengi walikuwa darasani, wengi walikuwa wamenuna kwa sababu kile kipindi kilikuwa kigumu, lakini anasema namshukuru Mungu nilipita. Maana yake kichwa chake kilikuwa salama. Adui akitaka kukumaliza atapiga kichwa. Kichwa ndio kimebeba maamuzi. Ndio maana wengine hawana maamuzi, anataka aamuriwe. Wengine hana maono, anaiba maono ya wenzake. Ndio maana usiwe mwepesi wa kumhadisia kila mmoja maono yako, kwa sababu wengine wanapandia hapo. Unapomwambia ndoto yako, ameshajua umebeba nini, anakuibia maono yako. Sio kila mmoja anaweza kumwambia ndoto yako. Kauliza habari za Yusuf, waliomuuza walikuwa ni ndugu zake. Alipowaambia wakasema, huyu bwana ndoto ina maana atakuja kututawala. Maana yake walijua hiki kichwa sio cha kawaida. Na adui akitaka kupiga atapiga kichwa. Kwa hiyo kichwa kimebeba nini? Nimekwambia kimebeba nini? Maamuzi, mtazamo, maono. Kila kitu kichwa ndio kinachoamua. Adui akikupiga kichwa unaitwa kichaa, unaitwa mpumbavu, unaitwa mjinga. Kwa sababu gani? Adui amevuruga maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuombea kichwa. Nimesikia mimi na mtu mmoja. Haleluya. Jifunze kuombea kichwa. Usiseme hiki ni kiungo tu. No. Ndio maana watu wengi wanavurugwa kwenye vichwa vyao. Wakikuvuruga wewe wamevuruga ndoa. Wakikuvuruga wewe wamevuruga kazi. Ngoja nikwambie kinachokufanya uende kazini kwa sababu kichwa kiko salama. Kichwa kama hakiko salama huwezi kwenda kazini. Chunga sana kichwa chako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ili kuondoa macho. Unajua kwa nini adui anapambana kuondoa macho ya rohoni? Kwa sababu macho yakitiwa nuru, kuna mahali utaona unaenda. Kwa hiyo adui atakachopiga, atapiga kichwa kama kibebeo, kama macho. Kuna mtu ananielewa? Namba mbili, adui anakopambana na mtu, anakopambana mikono. Sema mikono. Sema mikono. Wangapi wana mikono? Wangapi hawana mikono? Sasa mikono imebeba nini? Siwezi kukufundisha tu miguu, miguu, miguu. Hatuwezi kusema kichwa pasipo mikono, hatuwezi kusema mikono pasipo miguu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu adui anapambana navyo. Adui anapambana navyo. Pointi ya pili, mikono. Nakupa tu zawadi ili ujue na mikono imebeba nini. Nimekwambia kichwa kimebeba mtazamo, kimebeba maono, kimebeba chochote unachotaka kukifanya, kimebeba maamuzi. Kilichokwambia nenda kanisani ni kwa sababu kichwa chako kiko salama, lakini kichwa chako kisingekuwa salama, hata kanisani usingekuja. Kuna mtu ananielewa? Mikono. Adui anapambana sehemu ya pili na mikono. Sema mikono yangu. Mikono yako inawakilisha nini? Mikono yako cha kwanza inawakilisha uzao. Tuliona uzao wa mtu mmoja anaitwa Isaka, akaenda kwenye nchi ya ugenini, akakaa huko, akaishi huko, lakini akapata shamba, akalima, akavuna mazao mengi, akavuna kuliko watu wengine. Kwa hiyo mikono inawakilisha nini? Mikono inawakilisha uzao. Adui akivamia mikono yako, imevamia uzao wako. Sema, adui akivamia mikono yangu amevamia nini? Uzao. Kinachofanya uwe na uzao ni kwa sababu mikono yako iko salama, iko salama. Mikono ya kuzalisha, mikono ndiyo inayozalisha.
Hakuna kitu utashika pasipo mikono. Alo, nimesemaje? Pasipo mikono. Ndio maana anasema nitabariki nini? Kazi ya mikono. Mtu mwenye mikono safi anazalisha. Mwambie jirani yako, mtu mwenye mikono safi. Mtu mwenye mikono safi ukimpa shilingi 200, baada ya miezi 6 utakuta huyu mtu ana milioni, utakuta huyu mtu ana 600,000. Hiyo ni mikono iliyo safi. Hiyo ni mikono iliyo safi. Na adui siku zote huwa anapiga mikono. Ndio maana unaweza ukakaa ukasikia mikono inakuchoma. Mwingine hapa alisema mikono, alisikia inauma, ghafla ikapanda ikapanda ikafika hapa, ghafla akaparalyze. Na alikuwa vizuri, ghafla mkono wake ukaparalyze. Kilichopigwa ni nini? Sema uzao. Sema uzao. Mwenye mikono mibovu ukimpa milioni 1, baada ya miezi 3 unakuta amefilisika. Amefilisika. Kumbukumbu 33 mstari wa 7. Hebu soma hapo haraka haraka. Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono. Ndio maana kila siku wakati nafundisha hili somo la mikono, niliwaambia hakikisha kabla hujatoka nyumbani, kabla hujaenda kazini, kabla hujaenda shuleni, ombea mikono yako. Mikono yako ni kibebeo. Wengine mmefilisika kwa sababu mikono yako ilitamkiwa. Nilisema kuna mikono iliyolambwa na mbwa, mikono iliyolambwa na mbwa, mikono inayopoteza. Akigusa hili ua, mwenye mikono ambaye imelambwa na mbwa, akigusa hili ua hivi kugusa, kesho linanyauka. Ndio maana usimruhusu mtu kuingia kwenye shamba lako kuchuma mboga, zitakauka. Simruhusu, hebu shika tu kuku, muombee mikono. Nilipata mfanyakazi siku nimemkabidhi banda asubuhi vimekufa vifaranga 4. Sema miguu. Nasema wewe ndio unatakiwa. Nasema wewe ndio unatakiwa. Matokeo yake Mungu amekuwa akifanya kama miujiza. Mungu amekuwa akituponya. Tumekuwa kama wale wakoma. Oh, ukisoma Luka 17:17 anasema waliponywa wote 10, lakini alirudi mmoja. Ingawa mmoja wa watu 10. Hivi naongea na mtu. Mungu akupe hilo neno, uwe mmoja wa kupeleka habari njema. Kuna watu wanaua. Sasa hivi kuna sadaka zinaandaliwa kwenda kwenye mitambiko kuua, na inawezekana uko kwenye ratiba zao, lakini hujasimama kwenye nafasi. Alo, sema kazi ya miguu ni kupeleka habari njema. Sema kazi ya miguu ni kupeleka habari njema. Angalia walipokuweza, angalia walipokuweza. Zaburi 22:16. Zaburi 22:16. Angalia ambako mtu anapata shida. Angalia walipoweza watu. Mungu alikuwa ananiambia, mwanangu, usiache kuhubiri na usikate tamaa, kwa sababu nimekuita kwa jina langu na nimekupaka mafuta, nitumikie. Na ukinitumikia, angalia wote unaenda kuwavusha. Soma hapo Zaburi 22:16.
Soma kwa mstari wa kwanza. Kwa maana
Tusome wote, tusome wote. 1 2 3, soma wote. Wote, subiri wengine waone. Hapo nataka uangalie ni wapi walipokufunga. Ni wapi adui ambapo akimweza mtu anaweza akafanya chochote anachokitaka. Yaani adui akishakuweza anaweza akakuweka kwenye himaya yake. Anaweza akafanya nini? Akakuweka kwenye himaya yake na akakutumia anavyotaka. Zaburi 22, Zaburi 22 mstari wa 16. Hapo ndo nataka tusome wote. Simeshapata eh? Zaburi 22. 1 2 3.
maana mbwa wamenizunguka,
Kwa maana mbwa, sema Sio kiumbe, ni mtu. Utanielewa baadaye. Mbwa walinizunguka. Ehe. Kusanyiko la waovu walinisonga. Wamenizuia nini? Mikono. Ndio maana nimeanza nikakwambia adui anapambana na mikono. Wamezuia mikono ya kutofanya kazi. Ndio maana matumizi ni makubwa lakini kipato ni kidogo, kwa sababu waingiza kipato mikono imefungwa. Nimesema matumizi ni makubwa. Unakuta mtu ana watu 10 ndani, lakini matumizi aliyo nayo ni makubwa. Kwa sababu gani? Anayeingiza kipato ni mtu mmoja, na wale wasioingiza kipato huwa ni walafi sana. Sijakutukana, wanakula sana, ambao wajui kutafuta, ambao watoki jasho, ambao wajishughulishi. Haleluya! Mikono imefungwa, walimzunguka hawa mbwa katika ulimwengu wa roho. Sio mbwa. Nakwambia mbwa imebeba nini? Roho ya mbwa imebeba nini? Anasema walifanya nini? Soma hapo. Soma. Endelea. Wamenizuia mikono na miguu. Kuna watu miguu yao imedhibitiwa, kuna watu miguu yao imefungwa, kuna watu miguu yao haina hatua, haina utendaji. Ndio maana Mungu anataka kufungue miguu. Umefungiwa hapo, umepigiwa misumari hapo. Mnakumbuka Yesu alipigwa misumari mikono na miguu, manake akadhibitiwa, hakuna mahali unaenda. Kuna watu katika ulimwengu wa roho miguu yao imefungwa. Ngoja nikwambie, Lazaro alifungwa sehemu hizi tatu. Alifungwa kichwa, alifungwa mikono, alifungwa na miguu. Yesu akamtokea akamfungua, akamwambia Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa ananuka. Lakini cha kwanza Yesu alipomtokea akapiga magoti akamshukuru Mungu, Lazaro akanyanyuka. Aliponyanyuka akamwambia nenda mkafungue sanda. Kuna watu wamefungwa sanda, mikono, miguu na kichwa. Yaani hata anapofundisha anasema amalize saa ngapi atuachilie unabii. Unabii hautakusaidia kama huna neno la Mungu. Unabii wowote unatokana na neno la Mungu. Unabii ambao una neno la Mungu huwa na damu kabisa. Naona unaona kutokea wapi? Watu wengi wamedanganywa, watu wengi wamesukuma, yani umepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, na hapo ndio unagaragara na kifudifudi na mbegu unapanda wapi? Naona neno, sema neno limebeba chakula chako. Neno ndio limebeba maamuzi yako. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu ni ustawi. Kwenye unabii kuna majibu. Kwa nini hauna majibu? Ni kwa sababu bado unabii wako haujatimia. Walimfunga nini? Mikono na miguu. Inawezekana umefunguliwa mikono lakini miguu bado. Ndio maana Mungu akasema leo tufungue miguu. Juzi kafungua nini? Mikono. Lakini baadaye akafungua nini? Ufahamu, kichwa kilichobeba maamuzi. Inawezekana kama kichwa chako hakijawa vizuri, hata nikikuombea miguu hauna maamuzi ya kuendea jambo. Unapofunguliwa unataka kuliendea jambo. Yesu alipokutana na Petro amechoka, amekata tamaa, yaani usiku kucha amevua samaki hakuna. Alipomwona jamaa amechoka, akamwambia shusha nyavu. Mpaka wapi? Kilindini. Akashusha nyavu. Aliposhusha nyavu, ila anainua hivi samaki wengi, anachekelea na akamwambia wewe nifuate. Unataka uchumi uinuke, lakini kumfuata Yesu ni ngumu. Unatakiwa maamuzi ya ndani. Mungu Hawezi kukupa kazi ya kukutenga na uso wake. Nimesema. Unajua kuna mtu anaomba, Mungu nipe kazi, leo akikupa halafu iweje? Mungu nipe hela, akikupa iweje? Mungu sio dikteta. No. Mungu anaangalia. Anaweza akakupa kazi akakupoteza. Sasa ili asikupoteze, ataanza akuze ufahamu wako, akuze akili yako katika ulimwengu wa roho, ujue ya kwamba fedha ni makaratasi, unaweza ukaweka chini ukayakanyaga, lakini Yesu Mungu anaondoka. Nenda kamuulize Samsoni. Musa anaambiwa nenda kwa wana wa Israeli, anasema mimi siwezi kuongea kwa maana mimi nina kigugumizi. Mungu anasema nitakusaidia, utaenda na Haruni, lakini msemaji mkuu ni nani? Inawezekana kuna kasoro. Mungu atusaidie. Haya ni matengenezo, lakini ni maamuzi kutoka ndani. Ili Mungu akushepu, lazima uwe tayari. Anakutana na Bartimayo, anamuuliza Bartimayo anataka nini? Akasema nataka kupona. Akamwambia pona. Kama ndani kuna shida, lazima umwambie Mungu nataka kupona. Bado na marafiki, bado unanipenda au utanipiga mawe? Mungu atusaidie kuelewa. Anasema mimi ni Mungu mwenye haki. Mungu anatukomboa miguu yetu kwa haki. Nimekwambia mbwa imebeba roho ya uchawi na roho ya uzinzi, roho ya uchafu, roho ya kichaa. Wengine wanaota mbwa zinawarambaramba. Baada ya muda, baada ya muda utazini mpaka na watoto. Hello. Jesus. Anasema walimfunga miguu na nini? Na mikono. Pointi ya tatu. Mungu akitaka kukuinua ataboresha miguu yako. Warumi 10 mstari wa 15, naomba unisomee haraka haraka. Mungu akitaka kukuinua ataboresha miguu yako. Miguu ni kibebeo, miguu ni kumiliki. Warumi 10:15. Mungu unapomtumikia anaangalia cha kufanya juu yako. Anaangalia cha kufanya juu yako. Soma Biblia wewe umekaa mbele yangu. Soma Biblia. Soma. Warumi 10:15.
Warumi 10:15.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, tena wahubirije wasipopelekwa?
Ndio. Wahubirije wasipopelekwa? Ngoja nikwambie kitu cha kwanza, jifunze kuwa na sadaka binafsi ya kupeleka injili.
Amina.
Nisikilize, sadaka binafsi ya kupeleka injili.
Injili.
Kuna wakati hiyo sadaka yako hujaenda wewe, lakini wapo walioenda na wameenda kwa habari yako.
Amina. Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Aha. Mimi nilikuwa na baba yangu, akienda kwenye injili mnajaza gari mafuta ili zile baraka na wewe usipokee. Sio kila mmoja tutakwenda kupeleka habari njema. Wengine watabaki kuomba, wengine watashikilia minara, wengine watashikilia kanisa, wengine watapeleka habari njema, lakini jifunze binafsi, hiyo sadaka yako itakumbukwa. Kuna mtu ataenda kufunguliwa magonjwa ambayo ni kansa. Kuna mtu atakwenda kufunguliwa sukari, kuna mtu atakwenda kufunguliwa ukimwi, lakini kwa sababu ulishiriki zile baraka.
Amina.
Wapelekejwe, waendeje wasipopelekwa? Hapo inawahusu waumini. Nimesemaje? Nimesemaje? Kesho ya kutwa hapa tuna kongamano. Mataifa yote yako pale kambi ya chuma. Wakikwambia shiriki ile baraka, usiseme mimi sina kitu. Unajua kwa nini leo hii Mungu anashindwa kutubariki? Kwa sababu tumeamini upande wa giza kuliko kumwamini Mungu. Tunajilipua. Ukienda kwa mganga atasema leta ng'ombe, utaenda kuitafuta ile ng'ombe upeleke kwa mganga. Lakini angalia kwa Yesu wako, Niliwafundisha ili madhabahu ipumue ni kiwango cha sadaka unayotoa. Hiyo ndio madhabahu inapasa iwe. Sema madhabahu inataka kula.
Madhabahu inataka kula.
Angalia, Balaamu anataka kuwazuia wana wa Israeli. Aliandaa sadaka nono. Akasema hawa na waroga. Na waroga hawa. Na waroga hawa wako kanisani lakini wamerogwa. Kilichowaroga nini? Sadaka. Hesabu, kasome Hesabu 23. Utakuta hizo habari. Unaweza ukasema mchungaji amezitoa wapi? Nguvu ya sadaka. Kwa nini leo tunamdhalilisha Mungu? Kwa nini leo adui anatushinda? Kwa sababu ana maarifa, na watu wa Mungu wamefungwa kwenye maarifa. Mtu mmoja akaniambia, mimi huwa sihubiri sadaka wala sihubiri utoaji. Nikasema kanisa lako litakaa na watu masikini. Masikini. Na ukitaka kujua kanisa likikaa na masikini ni kanisa lisilotoa. Kanisa linalotoa. Hata kama mtu anauza maji, hata kama mtu anauza karanga, hata kama mtu anauza mboga za majani, atakuwa bilionea. Kwa sababu gani? Kile unachokitoa Mungu anakibariki kwa haki. Ndio maana amesema nitabariki kazi ya mikono, na akasema ni marufuku kwenda kwa Mungu mikono mitupu, ni mikono iliyolambwa na mbwa. Haleluya. Mungu atusaidie kuyajua. Akasema mimi wasihubiri sadaka, wameshanichosha washirika. Ukihubiri sadaka watu wanalala. Nikasema wana roho ya ufukara. Ukiona unahubiriwa habari ya sadaka unalala, ujue kwenu kuna chimbuko la umaskini. Na ukiona unataka kutoa sadaka, moyo wako unauma, unauma.
Kweli.
Kuna mtu anatoa sadaka lakini hajatoa, amebaki nayo moyoni. Kutoa nini?
Moyo.
Sasa unakuta mtu anaumia moyo. Yaani anatoa 10,000 lakini bado anaiwaza moyoni. Hivi nimetoa 10,000, hivi nitakula nini? Hivi yaani hizo ni roho za ufukara. Kwa nini wenzetu wa upande wa pili wanafanikiwa? Wanajua siri ya kumtolea Mungu wao.
Kweli.
Usipojua siri ya kumtolea Mungu wako, hautakaa ukabadilika. Utakaa yule yule miaka nenda rudi. Kwa sababu gani? Wa upande wa pili wanajua siri. Inawezekana mtu sio muombaji sana, lakini mtoaji sana. Nisikilize, nisikilize. Kamuulize Kaini na Abili. Kaini na nani?
Amen.
Kilichompa Abili kibali ni vile alivyomheshimu. Unapotoa sadaka yako, unaonesha heshima yako kwa Mungu.
Amina.
Usitake wanadamu wakupigie makofi, taka Mungu akupigie makofi.
Amen.
Mungu atusaidie. Haleluya.
Amina.
Sema miguu.
Miguu.
Amesemaje Warumi?
Warumi 15, Warumi 10:15, neno la Bwana linasema, tena wahubirije wasikupelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiri habari ya mema, ihubiriwe habari ya mema.
Miguu yao ifanyeje? Habari njema. Peleka habari njema kwenye ofisi.
Amina.
Peleka habari njema kwa yule dada.
Amen.
Peleka habari njema ya tumaini.
Amina.
Usipeleke habari mbaya.
Kweli.
Juzi niliwafundisha kuna watu wanazima taa na kuna watu wanazima taa ya nje na ya ndani. Peleka habari njema, hata kama uliona madhaifu, usitake na mwenzako aende kuzimu.
Kweli.
Peleka habari njema, waambie ukifika pale utafunguliwa, ukifika pale utaponywa, ukifika pale Mungu atakuonekania. Peleka habari njema. Leo tuna Wakristo wanapeleka habari mbaya hadi ya mchungaji wako anapeleka. Wewe umerogwa wewe. Mungu atusaidie.
Amen.
Habari mbaya inaondoa kibali kwa mtu. Andika hiyo point.
Kweli.
Habari mbaya inaondoa kibali kwa mtu. Na ukipeleka habari mbaya, na wewe utapelekewa habari mbaya. Anasema ubaya utaisha kwenye nyumba yako. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako, peleka habari njema.
Amen. Peleka habari njema.
Sema peleka habari njema.
Peleka habari njema.
Sema peleka habari njema.
Peleka habari njema.
Mungu aimarishe miguu yako. Sema Mungu aimarishe miguu yako.
Mungu aimarishe miguu yangu.
Angalia, Kichwa, akamfunga mikono, akamfunga na miguu, akafa. Alipokuja Yesu akamfungua, akamweka huru. Zaburi 8:6, miguu ya mamlaka, miguu ya mamlaka. Na Luka 10:19. Naomba tuende chapchap ili tukaombe.
Zaburi
Zaburi 8 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Miguu ya nini?
Mikono yako.
Mikono yako kibebeo.
Umemtia.
Mikono yako inatakiwa ukombozi.
Amina.
Mikono ukombozi.
Amen.
Ehe.
Umetawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yangu.
Miguu. Sema Mungu wangu, naomba nikamiliki vitu vya thamani.
Mungu wangu, naomba nikamiliki Vitu vya thamani.
Naomba nikamiliki vitu vikubwa kwenye miguu yangu, Kama ulivyosema, miguu yangu itamiliki vitu vya thamani.
Naomba nikamiliki vitu vikubwa kwenye miguu yangu. Kama ulivyosema, miguu yangu itamiliki Vitu vya thamani.
Bwana Yesu, naomba unisaidie Kama nilinyang'anywa mguu wa kumiliki, mguu wa kutawala, Leo hii nasimama na hili neno la utetezi.
Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kama mguu wa mguu wa kutawala. Leo hii
Naomba Bwana Yesu nikamiliki na kutawala katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hakikisha unaombea miguu yako.
Amina.
Luka 10 mstari wa 19. 10:19. Luka 10:19. Naomba ukae. Hapa tunamwangalia nyoka anaachilia nini?
Luka 10:19. Neno la Bwana linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Hapa nyoka anaashiria nini? Sema nyoka anaashiria roho ya kichawi.
Nyoka
Ongea tena. Nyoka katika ulimwengu wa roho ni kuachilia roho ya kichawi, ni kuachilia sumu. Lakini Mungu anasema nimewapa amri, nimewapa mamlaka. Maana yake miguu yako imebeba mamlaka.
Amina.
Miguu yako katika ulimwengu wa roho ni mamlaka. Yes, malaika msaidie. Hiyo nguvu ya pamoja, hiyo nguvu ya pamoja. Yes, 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 hiyo nguvu ya pamoja. Mwachilie mauti na uwa watu wawili. Unaona hiyo nguvu kwenye mguu? Unaona hiyo nguvu kwenye mguu na yeye, yaani kitu ni kimoja. Napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo madhabahu iliyoandaa sadaka, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu. Yes, weka mafuta kwenye huo mguu, kwenye hicho kidole gumba. Adui yeye anapitia hapo kwenye kidole gumba, kuleta uharibifu. Yes. Name of Jesus.